Lazima uamue wapi nataka kwenda. Where do you want to be? Now when do you want to be there? And then strategy ni how then do you get there? Kwa hiyo ndio process ambayo kila mtu lazima aifanye, kuamua wapi anataka kufika, lini anataka kufika hapo na atafikaje hapo. Akishapata majibu ya maswali matatu, basi anakuwa ametengeneza strategy. Nakumbuka niliposoma story ya Abdurrahman bin Auf, anasema sijawahi mimi kufikiri kwamba kuna faida ambayo ni ndogo kwangu. Yaani katika maisha yake hajawahi kuona kwamba kuna faida ambayo yeye alifikiri kwamba ni faida ndogo. Lakini sisi siku zote tunasema biashara ya uji faida gani atapata mtu? Biashara hii faida gani atapata mtu? Kwa hiyo usidharau biashara yoyote ile. Kama unataka kupata mapesa, every business opportunity is an opportunity for you to make money. Hakuna opportunity ndogo. Kwa hiyo kila mwenye opportunity aitumie vizuri ili kuweza kupata mapesa. Hiyo ndio ilikuwa message nyingine ambayo ni muhimu kwa sisi kuikumbuka leo. Kwa hiyo hiyo ndio foundation ya wealth creation, earning. Kila mtu atafute namna ya kuongeza kipato chake ili baadaye kuweza kupata surplus na value creation ili watu wengine waweze kujiunga vile. Na katika earning kuna vitu vitatu muhimu, na hivi anavyozungumza Bwana Yakub. Moja ni unique product. Hakikisha product yako ni unique. Sasa uniqueness ni nini? Kwamba kiwe tofauti na mwingine. Kwa mfano toothpick. Toothpick is a product ambayo ni common all over the world. Lakini angalia kama una mint. Mint Kiswahili yaitwa jamani? Na watu sita hapa nimekaa nao. Mint, I'm not sure Kiswahili inaitwaje mint. Wananipa jibu baadaye. Lakini mint, the mint unaweza ukaitengeneza mint ukaichemsha ukafanya concentrate of mint, ile toothpick ukaichoma kwenye mint kidogo tu, ikawa mtu akiingiza mdomoni anapata harufu ya mint. That toothpick is unique. Huwezi kupata toothpick ya namna hiyo. Na sisi tuna marashi chungu nzima huku kwetu, tungeweza kutumia tukatia iliki, tukatia chungu nzima, vitu chungu nzima, tukatengeneza hizi toothpick tukauza all over the world. So that is uniqueness. Kwa hiyo product number one, quality number one, product yako lazima iwe unique. And then number two ni kitu kinaitwa footprint. Footprint ni kwamba wapatikane watumiaji wengi. Kwa hiyo ukiwa na watumiaji wachache una small footprint, ukiwa na watumiaji wengi unakuwa na bigger footprint. Kwa hiyo number two ni footprint and number three ni impact. Iwe na impact kwa watu. Ukipata vitu hivi vitatu, basi wewe utakuwa successful katika product yako. Na hayo mambo matatu nasema niyaseme kwa sababu na mimi nimeyasoma katika kitabu kile, nikasema ni vizuri na nyinyi ndugu zangu kusikia mambo haya. Kwa hiyo ndio pillar yetu ya mwanzo au foundation ya earnings. Sasa tunakwenda katika zile pillars nne. Pillar ya kwanza ni saving. Sasa saving ni nini? Savings by definition ni excess of earnings over consumption. Earnings over consumption. Kwa hiyo ukiwa una kipato halafu unakitumia chote, hakuna saving. Utakuwa unaishi maisha mazuri sana, lakini hakuna saving. Na Mwenyezi Mungu anasema katika surati Yusuf, anasema for 7 consecutive year, kwa miaka 7 mfululizo utapanda kama kawaida, lakini katika mavuno utavuna, lakini yale mahindi yatabaki vile vile, isipokuwa machache tu ambayo utayala, ambayo unaweza kula. Halafu baada ya hapo itapita miaka 7 migumu ambayo itakufanya wewe uyale yote ambayo uliyaweka, isipokuwa kidogo tu ambacho ulikilinda kama saving. Sasa hapa tunapata message kwamba Nabii Yusuf aliamrishwa afanye savings, na haamrishwi manabii isipokuwa na sisi tunaamrishwa kufanya savings vile vile. Kwa hiyo kwa mfano huu na sisi tunatakiwa tufanye savings. Kwa hiyo dini yetu inatufundisha kwanza tuwe na bidii ya kazi. Namba 2, kila siku tufanye improvement kila siku. Lakini namba 3, to create value and surplus as a requirement. Tufanye value and surplus. Naambiwa hapa kwamba mint ni nanaa, mnanaa. Mint ni nanaa, Kiswahili mint ni nanaa. Nilikuwa nimeuliza watu wangu wamenipa jibu. Kwa hiyo key takeaways katika jambo hili la savings, moja Ni kwamba maisha yetu yawe simple lives. A simple life ni kwamba kama una gari moja na linatosha, usinunue gari la pili. Lakini utaona sisi wengi tuna magari mawili matatu. Ya nini magari matatu? Na wewe unaweza kupanda gari moja tu. Kwa wewe mwenyewe una gari, mkeo ana gari, watoto wana gari yao, kuna pickup ya kubeba mizigo, kuna mambo chungu zima. Kwa kweli utaona hii inakwenda kinyume cha simple life. Simple life ni pale ambapo unaishi yale maisha ambayo yanahitaji minimum requirements za resources zako wewe. Sasa tusichukue multiple resources wakati tunaweza kutumia minimum resources. Kwa hiyo kwa namna hiyo pia pale ambapo unaweza kupata public transport, utumie public transport badala ya kutumia magari yenu binafsi. Baadaye kidogo nitazungumzia issue ya magari kama je ni asset au sio asset. Lakini vile vile jambo lingine la kujisisitiza hapa ni kuepuka impulsive buying. Nikisema impulsive buying kwamba umetoka nyumbani huna nia ya kununua chochote, unapita pita madukani unarudi na mafuko umejaza vitu chungu nzima. Hivi hukuwa umepanga utanunua, lakini umenunua kwa sababu umeviona tu and then you buy. Na kwa kweli ndugu zetu wengi wanafanya namna hii, naona mimi kwetu sisi, lakini hata ukitembea huko Ulaya unaona mambo haya. Watu wametoka nyumbani kwao wanarudi na mifuko chungu nzima, vitu ambavyo hawakupanga wanunue. Na mwisho kabisa muhimu ni kutarget a saving. Yaani katika maisha yako sema mimi mshahara wangu ni save $5,000 a month, nitasave mimi kila mwezi dola 1,000. Kwa hiyo una rate 1,000 over 5,000, that is 20%. Kwa hiyo saving rate ni 20%. Kila mmoja wetu baada ya leo aweke nia kwamba atafanya saving ya kiasi fulani kila mwezi, na ukifanya saving inshallah hizo hatua nyingine zitawezekana kufanyika vile vile. Kwa hiyo hiyo ndio pillar yetu ya kwanza ya saving. Pillar ya pili ni investing. Investing maana yake ni kuwekeza. Sasa kama tulivyosema mwanzo, utajiri unaweza kuwa financial, lakini utajiri pia unaweza kuwa maisha, yani quality of life, health, afya, inaweza kuwa time, muda, inaweza kuwa mahusiano, inaweza kuwa networks. All these are attributes of wealth. Unaweza zote zikubadilisha zikakupa mapesa. Health can give you wealth, time can give you financial wealth, relationships and networks always inaweza kukupa pia mapesa vile vile. Lakini tuangalie kwa mfano, mimi nachukua mfano wa watu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam pale, na wengi kwa mfano walikuwa wana gari ndogo moja saloon, say saloon is $5,000, wana four wheel drive say $7,000, kuna pickup truck $6,000, wana shamba la eka 50 say $25,000, huko shamba kuna trekta ambayo walinunua liko shamba $10,000, pale mjini wana nyumba $50,000. Huko kwenu huwezi kupata nyumba ya $50,000, huko kwetu $50,000 unaweza kujenga nyumba. Halafu nyumbani kwao huko Moshi, Arusha, Bukoba wana nyumba nyingine say $30,000. Total hapo ni $135,000. Je, mtu huyu ni tajiri au si tajiri? Kwetu huku mtu mwenye dola 135,000 si mtu maskini kwa kweli, atakuwa ni mtu ambaye kwa standard zetu ni mtu mwenye mapesa. Je, ukitazama hivi vitu vyote, gari, saloon, four wheel drive, pickup truck, shamba, trekta, nyumba ya mjini, nyumba ya kijijini, kuna chochote hapa ambacho kinaingiza pesa kila siku? Utaona hakuna, labda shamba, labda shamba. Lakini kwa uzoefu wangu mimi, haya mashamba ya watu wa mjini yote ni subsidized farming. Anatoa pesa katika mshahara au katika shughuli nyingine za consultancy ili kuzipeleka shamba, lakini shamba haliingizi chochote. Kwa hiyo siku shughuli ikisimama, shamba halina maana yoyote, kwa sababu haliingizi pesa. Sasa ukitazama kwa closer utaona kwamba actually most of these, say a saloon car, unahitaji driving license ili kuendesha ile gari. Driving license ina gharama. Unahitaji fuel ili kuendesha gari. Gari haliingii barabarani mpaka liwe na insurance, na gari baada ya muda unahitaji servicing, kwa hiyo kuna repair and maintenance na vitu chungu nzima. Kwa hiyo utaona kitu kama gari ukitazama ni asset, lakini ili ulitumie gari lile lina gharama za kila mwezi au kila kipindi. Kwa hiyo ni asset ambayo kila mwaka, kila mwezi itakuwa inakula pesa yako. Kwa hiyo strictly speaking it is not cash generating, ni cash demanding asset. Kwa hiyo technically hii haiwezi kuwa ndio sababu ya wewe kuwa tajiri.
Kwa hiyo tusihesabu kwamba na hivi na hivi na hivi ni tajiri, wakati wewe si tajiri. Siku yoyote utakuwa maskini, kwa sababu vitu hivyo vina deplete in value na vitapotea baada ya muda si mrefu. Kwa hiyo ni kweli vinatupa comfort, vinatupa starehe, lakini kwa kweli havitufanyii kazi. Na hii term nimeijua mimi kama 10 years ago, sweating your assets. Sweating your assets maana yake ni kwamba asset zitoke jasho kufanyia wewe kazi, sio wewe utoke jasho kuzifanyia kazi asset. So sweat your assets. Kama una asset yeyote, hakikisha kwamba inakuingizia pesa, sio wewe unatafuta pesa ili ku maintain ile asset. Kwa hiyo ndio point yetu ya mwisho katika jambo hili la investing, ili kuweza kujua vitu gani ni muhimu katika maisha yetu na vitu gani si muhimu katika maisha yetu. Inshallah hilo tumelifanya sawa sawa, kama mtakuwa mmeridhika. Lakini unafikaje huko? Lazima uamue wapi nataka kwenda. Where do you want to be? Now when do you want to be there? And then strategy ni how then do you get there? Kwa hiyo ndio process ambayo kila mtu lazima aifanye, kuamua wapi anataka kufika, lini anataka kufika hapo na atafikaje hapo. Akishapata majibu ya maswali matatu, basi anakuwa ametengeneza strategy. Na moja katika strategies ambazo ni muhimu ni sisi kujifundisha vitu. Educate yourselves generally kwa kila kitu. Kwa hiyo kama hujui kupika kitu fulani kwa watoto wa kike, hata watoto wa kiume, jifunze kupika kitu kile ili na wewe ukijue. Sasa muhimu zaidi hapa ni kutafuta na kuwa na marafiki wazuri.